Ya Bwana kuingia ndani mwako, lazima upande wa pili kuwe na fadhaa. Kuna faida za Bwana akitukuka kwenye maisha yako, ziko faida. Nimekwambia tumie dakika 5 tu. Bwana akiamua kutukuka kwenye maisha yako, ziko faida kama tatu. Faida ya kwanza, lazima adui atapigwa, adui atakimbia, adui atatia njia, adui hatakuchezea. Nifungulie Kutoka 15 mstari wa kwanza na mpaka wa 7. Kutoka. Baada ya kuona Bwana amewapigania, ametukuka kwao, amejionyesha kwao, alafu jeshi zima la Farao pamoja na wale watu wake wote Farao wakafadhaika, wakapigwa. Iko faida. Ehe.
Wakamwimbia Bwana wimbo,
Tukuza Bwana kwa wimbo. Walimshangilia Yehova Shama. Na ninene na wewe Bwana akitukuka, mtukuze kwa nyimbo, mtukuze kwa wimbo. Wakamwimbia kwa wimbo gani?
wakanena na kusema, Bwana ni nguvu zangu
Ehe. Bwana ni nguvu zangu.
na
Kuka. Lazima adui apigwe. Nifungulie Isaya 33. Isaya 33. Anaye haribu mambo ya mwenzake, afu wewe kuharibu mambo yake. Kuna watu wepesi sana kuharibu maisha ya watu wengine, wakati wewe hata hujawahi kuharibu mambo yake. Bwana anasema ole. Ehe.
Ole wako uharibuye, ila hukuharibiwa, utendaye hila, wala hukutendewa hila.
Eh. Ehe. Eh. Unatenda hila, wala huyo mnamtendea hila hajakutendea hila. Unapeleka roho ya hila, unatenda maisha, unamtendea mwenzako hila, wakati huo unamtendea atenda hila, Bwana anatoa ole. Endelea.
Utakapo
Amina kwa moyo, nataka ninene na wewe. Bwana akitukuka, lazima Bwana atakupiga tu. Haya ni majira ya Bwana ya kwenda kutukuka kwenye maisha yako. Hii ni saa ya Bwana kwenda kutukuka, na Bwana akitukuka, mimi nakwambia hivi, adui lazima atafadhaika. Adui yako anayekuonea hila, adui yako anayekuroga usiku na mchana, lazima Bwana atainuka, atapambana naye, atapambana naye, atapambana naye. Lazima Bwana atainuka, atapambana na maadui zako, atakuogopa mwana wa Mungu. Lazima Bwana yupo. Akitukuka juu yako, lazima adui apigwe akatupiliwe mbali. Nifungulie Yoshua 6. Vikwazo vyote alivyotumia Ayubu kwa ajili ya maisha yako leo vinakwenda kuzama kama ukuta wa Yeriko. Njia yako itakuwa nyeupe, barabara yako itakuwa nyeupe, biashara yako itafanikiwa, na kila nguvu ya chuma ulete inakwenda kuondoka kwenye biashara yako, inakwenda kuondoka kwenye biashara yako. Haujanielewa wewe unaongea kitu gani? Nasema kila nguvu ya chuma ulete, Bwana akitukuka hakutafanyika chochote. Nguvu ya chuma ulete Inakwenda kuyeyuka. Kama ukuta Yeriko ulizama, sembuse nguvu ya chuma ulete. Nisomee Yoshua sura ya 6 mstari wa 12 pale.
Mji huu
Mpendwa, kelele, mpendwa wa Mungu, wewe kelele ni dawa. Ukiona mambo yameumana usilie, piga kelele. Kwani mtu akibiwa asipige kelele, anamwona mwizi? Na mwizi hawezi kukaa pale, anakimbia. Kelele ni uhai. Kelele za wana wa Israeli walipopiga zile kelele na yale matarumbeta, ukuta uliowazuia kuingia kwenye kwenda kuteka ukazama chini. Kama kuna ukuta umesimama mbele maisha yako, kelele za leo zinakwenda kuzamisha kila aina ya ukuta kwenye maisha yako. Hujanielewa? Amina kunitii moyo. Je, umechoka? Nasema umechoka? Nataka tupige kelele, umechoka? Wale makuhani wakapiga tarumbeta, Yoshua akasimama akawaambia watu wasimame kwa zamu zao, wakachapa kelele. Zile kelele mpendwa zikaenda kuzamisha ukuta wa Yeriko. Nataka ninene na wewe, kila ukuta unasimama kwenye maisha yako kupitia kelele katika mchana wa leo, lazima huo ukuta ukazame chini, ukazame chini, ukazame chini. Hujanielewa wewe, kila ukuta unaokuchelewesha kwenye maisha yako kupitia kelele ukazame chini, lazima ukazame chini. Yamkini una ukuta wa magonjwa, kupitia kelele huo ugonjwa ukakuachia. Halo, tupungiane hewani namna hii. Sema kila ukuta, kila ukuta ukazame chini,
kazame chini.
chini. Faida ya tatu na ya mwisho, Bwana akitukuka lazima utakwenda kuteka mateka, hata kama huna nguvu, imradi tu Bwana amekukumbuka akakutukukia kwenye maisha yako. Mpendwa, hata biashara yako ikawa itoke, utashangaa maisha yanabadilika. Hata kama wewe ni binti, maisha wenzako wanaona kama wanatangaza uchumba, unaona tu upo upo. Naomba hivi, vumilia, wakati ukifika, mimi nakwambia hivi, utashangaa mwenyewe, anatoka kijana huyu, anatoka bonge la msefu na na hela, na tepo kadi, atakuvuruga akili mwanangu. Tulia, tulia. Mwambie kutulia binti, tulia. Tatizo mabinti wenyewe hamtaki kutulia. Wanakuja mjini kujivuruga. Halo? Mimi nampenda Peter. Peter katulia. Anatembea kama mbunge wa wapi wa Kigogo Fresh. Anatulia. Ndio hata binti yangu pale Kifaru kaingia nini? Line. Lakini kule vijana sio wanapita mna. Yaani miguu akanyagi chini, hata ingekuwa mimi wale unipati mwanangu. Badilisheni mfumo wa kutembea vijana, mpo? Tembea kwa kujihakika, mfuko unayo hela. Sasa kwenda namna hii, hapo hela huna. Yaani kwa mfuatilia huyo Peter, nikasema ningekuwa tu vijana leo leo hawa, ningemwambia binti yangu, piga chenga. Lakini angalia mfumo wa jamaa anaotembea nao kama njagu fulani. Wafalme wa Pili. Wafalme wa Pili. Waangalie hawa wagonjwa, wale walikuwa ni wagonjwa. Yaani hawana nguvu, ni wagonjwa. Hawa wagonjwa walikuwa wanapatana wanakaa pamoja. Wanatiana moyo kulingana na ugonjwa wao. Ukienda hospitalini kuna wagonjwa wa meno, wakikaa pale wala waongee sababu meno yanawauma. Wanaangalia tu pole pole, wasema kimya. Lakini wagonjwa wa vichwa wanaongeaga bwana, kitu kinaniuma. Lakini ugonjwa wa meno ukiingia tu upepo wewe mwenyewe unatulia. Sasa hawa wagonjwa walikuwa wagonjwa ambao wana uwezo wa kuongea Lakini miguu imeliwa. Miguu imefanya nini? Imeliwa na ugonjwa ukoma. Lakini pamoja na ugonjwa walionao, Bwana aliamua kuwakumbuka. Bwana aliwafunika, Bwana aliwabeba. Na Bwana alipowabeba hawa wagonjwa walikuwa na akili. Sasa uliyosema amina, uko wapi? Kula tano mwanangu. Unaweza ukaona mambo unayapitia. Unapoona mambo unapitia, potelea mbali. Binadamu yoyote madamu uko hai, una mambo unayapitia. Sasa yale mambo unayapitia, mkumbukage na Bwana. Bwana yupo. Mwambie Bwana yupo. Kinachotakiwa mwambie Bwana nikumbuke, uniatamie, uniangalie Bwana. Mtumishi wa Mungu maonyesho alikuwa anaongea Jumapili. Unaomba alafu unaweka nini? Kola. Unafanyaje? Haleluya. Yaani unaomba, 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 unaomba. Alafu majibu huna. Unaingia kwenye chorus. Usiingie kwenye chorus. Mwambie usiingie kwenye chorus.